Mtazamaji wa Costa TV na msikilizaji wa Wapo Radio, sasa tujumuike kusikiliza mawili matatu kutoka kwa mama mchungaji, Mama Hidaya, kuweza kufahamu kipi hasa kilimvutia na kilisababisha aweze kutoa misaada hii kwa mama wajane pamoja na mama wenye mazingira wasiojiweza kabisa. Mama, habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hidaya Pearson Chibwiga.
Wewe ni nani hasa katika kampuni hii?
Mimi hapa ni coordinator wa maombi ya wanawake Tanzania.
Na mama, nini hasa kimekuvutia mpaka ukaamua kutoa zawadi hizi kwa mama hasa kuelekea katika mwisho wa mwaka?
Mimi hapa nimeguswa na wanawake ambao ni single mama, wajane ambao wanapitia katika mazingira magumu, kwa sababu wao wanapitia katika hali ambayo ni ya huzuni, hali ya shida kupitia na maisha yalivyokuwa magumu, hali ngumu ya uchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nimeguswa kuweza kuwapa msaada wa mama kama 130 katika eneo la hapa kibanda cha mkaa.
Zoezi hili ni endelevu ama zoezi hili linaishia hapa hapa kibanda cha mkaa?
Zoezi hili limeanzia Tabata Maji Chumvi, tumewasaidia wamama 100 zaidi, na wale wamama wamefurahi, wametiwa moyo kupitia huduma hii.
Je, katika kibanda cha mkaa leo umekuja kusaidia mama takriban wangapi?
Wamama takriban 130.
Wote hao mnawapa zawadi. Na zawadi hizo zina gharama bei gani hasa kwako binafsi pamoja na kampuni?
Zawadi hizo zinagharimia karibia milioni 2. Kwa kila mama nitampatia mchele kilo 5 ambao kila kilo moja inauzwa 3,000.
Zoezi zito sana hasa kuelekea mwisho wa mwaka. Pongezi sana kwako na pongezi hasa kwa kampuni ambayo unaitumikia mpaka hivi sasa. Je, kwa serikali unaiambia nini hasa katika kuwasaidia mama wajane?
Naiambia serikali kwamba iweze kuungana pamoja na sisi kupitia EHC Tanzania, iweze kukutana na mama kama sisi ambao ni coordinator wa maombi ya wanawake, iweze kushirikiana na sisi. Hasa tunamuomba mama yetu Mama Samia Suluhu, ni mama yetu ambaye anatupenda sisi wamama, tunaomba tukumbuke sisi wamama, akutane na mama walioko mtaani kama hivi tulivyowaita kwa siku ya leo, watafarijika, watatiwa moyo. Tumeona tufanye hiki kitu kwa ajili yao kwa sababu ni watu ambao wanapitia huzuni.
Je, unahisi wamama wajane huwa wanapitia changamoto gani hasa kwa uzoefu wako baada ya kukaa nao sana, baada ya kupatia misaada hii, huwa wanakuambia nini hasa katika changamoto wanazopitia?
Wamama wajane huwa wanapitia changamoto nyingi. Kwanza hawana wanaume, wanaume wamewaacha, wengine wamefukuzwa, wameachiwa watoto. Kwa hiyo wamepitia hali ya kulala na njaa, hali ya kukosa chakula, wakati mwingine hata chai wanakuwa hawapati. Kwa hiyo mimi nimeguswa kupitia hayo mazingira yao wanayopitia.
Na je, jamii ya kibanda cha mkaa kupitia mjumbe, mwenyekiti, unamwambia nini hasa?
Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mjumbe wangu Diki ambaye yuko hapa Mbezi pamoja na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tumekuwa tumefanya ushirikiano nao pamoja, wametueleza shida za watu walioko mahali hapa na wanafarijika sana kupitia EHC Tanzania kwa kazi zake ambazo inazifanya.
Mimi nikushukuru sana mamangu na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana mtangazaji wangu. Amina.
Naam, karibu mpenzi wa Costa TV. Sasa ni baada ya kumaliza kuongea na mama mchungaji, sasa tumekutana na kina mama ambao wamepata zawadi hizi katika siku ya leo. Kama ilivyosemwa kwamba zawadi hizi si kubwa kivile, lakini zina umuhimu mkubwa sana kwa kina mama, hasa kina mama wajane na kina mama wanaishi katika mazingira ya wastani pamoja na mazingira ya chini. Mama, habari ya kwako?
Ni nzuri tu.
Za uzima?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Godriva Ngaiza.
Mama, labda umejisikiaje baada ya kupokea zawadi hii?
Nimejisikia vizuri, namshukuru Mungu kwamba hata mimi ameniona katika kipindi hiki cha sikukuu. Naona ameniona na mimi nikawa mmojawapo kati ya watu ambao wameteuliwa kupata zawadi za sikukuu.
Na leo itakuwa siku muhimu sana nyumbani, ama tunausubiri mpaka sikukuu ifike?
Itakuwa muhimu kwa sehemu, kwa sababu ni kama imeniongezea mwendo. Pale nilipokuwa napo nimeongezewa tena, namshukuru Mungu.
Mimi nikushukuru sana mama.
Amen, amen.
Naam, baada ya kuzungumza na mama nimkaribishe mama mwingine hapa tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Sogea hapa mama, sogea hapa. Naomba nyanyue mzigo wako kidogo uonekane huo. Unyanyue juu kabisa uoneshe ni huu hapa. Bwana, huu ndo mchele ambao wakina mama leo siku ya leo wamepatiwa. Na kama unavyoona kwamba ni furaha tele walionayo, na mzigo mama naomba ushushe sasa tuweze kuzungumza mawili matatu. Mama, habari ya kwako?
Salama tu.
Za uzima?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rewina Paulo.
Umepata furaha gani na umejisikiaje baada ya kupokea zawadi hii?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, nimejisikia amani. Kwanza mimi kama single mama nimeona kwamba kumbe Mungu anawakumbuka hata wale ambao hawana waume. Unaweza ukawa umejikatia tamaa, kumbe bado Mungu yeye anakukumbuka.
Hivi mama, ni changamoto gani hasa ukiachana na zawadi hizi ulizopewa leo, ni changamoto gani hasa huwa mnazipitia hasa nyie single mama katika maisha ya kila siku?
Kwa kweli changamoto zipo. Kwa mfano nakuta baba yuko mbali, unapotaka mahitaji kwa ajili ya watoto hayuko tayari kukusaidia, kwa hiyo itabidi upambane wewe mwenyewe.
Pole sana mamangu.
Sana, asante.
Asante sana mamangu. Nizungumze na mama mwingine hapa tuweze kuyasikia mawili matatu. Mama karibu. Hongera kwa kupendeza.
Asante sana, mshukuru Mungu. Asante sana.
Naona mchele umekaa mahali pake leo. Huu mchele ni wa sikukuu ama tutarajie kula leo?
Yaani huu nikisema ningojee sikukuu nitakuwa nachelewa kwa sababu Bwana amenikumbuka leo, naanza nao leo leo.
Nyumbani ni wapi labda?
Nyumbani ni hapa Miembe Saba.
Ukiachana Miembe Saba, asili yako ni wapi?
Nyumbani kwetu mimi ni Muha, Kigoma, mwisho wa reli.
Nauli zimepanda sasa. Vipi kuhusiana na nauli na mchele umepatiwa sasa?
Yaani hapa nakula kwanza mchele afu natafuta nauli ya kwenda Kigoma.
100,000 na 1,000 ndo nauli sasa hivi kuelekea Kigoma.
Mungu ni mkuu sana kuliko 100,000. 100,000 ni ndogo sana mbele za Mungu. Kama amenikumbuka kwa mchele basi hata kwa nauli nitapata kwenda nyumbani.
Je, ni furaha gani hasa unaelezea baada ya kupata zawadi?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mimi kama single mother mwenye watoto watatu na wajukuu wawili, tendo hili ni kubwa sana. Kwa macho ya nyama unaweza kuona mchele ni kitu kidogo sana, lakini kwa sababu mchele huu umebeba neema ya Mungu na upendo wa Mungu, ni kitu kikubwa sana kwangu na cha thamani sana. Kwa hiyo kwa jambo hili na tukio hili limenikumbusha kwamba nisihuzunike wala nisiogope, kwamba Mungu yuko pamoja na mimi hata kama sina mume. Kumbe mume wangu mimi ni Mungu ambaye aliniumba na kunifanya hivi nilivyo, ndiye anayenilisha na kunitunza.
Nikushukuru sana mama.
Amina, asante sana.